Jeshi la polisi mkoani Tabora linamsaka kwa udi na uvumba mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Issa Hamis, mkazi wa manispaa ya Tabora, anayetuhumiwa kumchoma visu mkewe na kumuua, tukio ambalo linahusishwa na wivu wa kimapenzi. Juma Kapipi kutoka Tabora ndio anatufahamisha zaidi.
Tukio hilo ambalo lilitokea hapa manispaa ya Tabora, eneo la kata ya Kanyenye, barabara ya Sikonge. Mwanaume huyo Issa Hamisi akiwa chumbani na mkewe aliyefahamika kwa jina la Kapeziwa Fundikira, majira ya saa 3 usiku mara baada ya kupata chakula cha jioni, ndipo kazuka ugomvi mkubwa baina ya wanandoa hawa wawili. Kwa mujibu wa majirani, walishuhudia mume akiendelea kumchoma visu mkewe baada ya mke kujaribu kuokoa maisha yake kwa kukimbia kutoka chumbani hadi nje ya nyumba akitapatapa kuomba msaada kwa kupiga mayowe.
Kutoka nikawakuta getini wakiwa wanagombana. Nikafungua makomeo ya geti, maana tulikuwa tumeshafunga kwa ndani. Ile kufungua, yule baba kanitishia kisu. Mimi nikaogopa kisu, nikarudi ndani mbio.
Baada ya kufungua mlango, mume wangu akatoka akamuuliza, "Wewe nini unafanya nini hapo?" Alivyomuuliza unafanya nini, akahofia, akamwachia yule binti, akaruka gate nani ukuta. Alivyoruka ukuta yule binti tukamwona anakuja mbio huku ndani kwetu. Ikabidi tumwache tu aingie ndani tumuulize shida ni nini. Kuingia ndani tukamjua ni yule dada tunayekaa naye, anakaa nyumba kubwa huku, sisi tunakaa uani huku. Kuingia ndani bwana akakisha kimbia. Alivyokimbia yule bwana tukaanza kumuuliza, umeona tatizo ni nini? Akaambia alikuwa anachoma visu. Shida nini? Akaambia sijui. Nisaidie tu mnipeleke hospitali. Kaniumiza sana, na kwa tulivyomwangalia ameumia mno. Kachomwa visu, kwa hiyo akawa kakao ndani, damu imetapakaa nyumba nzima. Ikabidi tutoke tukatafuta usafiri nje, tukampeleka Kitete. Mume wangu ndo akampeleka Kitete na dada mmoja tunakaa naye humu ndani. Ndo akampeleka Kitete. Baada kama ya masaa mawili akawa amefariki yule binti.
Tukio hili limekuwa na mshangao mkubwa kwa majirani.
Hatukuwahi kusikia hata siku moja. Toka tumefahamiana nao wameingia humu ndani, hatukuwahi kusikia kelele yoyote.
Jeshi la polisi mkoani Tabora limethibitisha tukio la mauaji hayo na kubainisha kuwa mume baada tu ya kutekeleza unyama dhidi ya mkewe alitoweka kusikojulikana.
Natoa wito kwa wananchi wa manispaa Tabora na mkoa wa Tabora kwa ujumla, popote pale atakapoonekana bwana huyu aweze tupate taarifa ili tuweze kumchukulia hatua.
Matukio ya ukatili dhidi ya wanawake yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara hapa mkoani Tabora, na haswa yale yanayohusisha wivu wa kimapenzi. Lakini pia wanawake wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na ukatili huu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.